Ni aje mtazamaji wa Mashishi TV, tupo na Lilian Mukulu ambaye tunakwenda kuzungumza naye uchambuzi yakinifu kutokana na mechi ya jana, napi maoni yake kutokana na mchezo huo. Jina langu ni Malaika, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Lili. Lili, mambo vipi?
Poa mzima.
Sijui wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenikuta.
Tupo tunaanza na Taifa Stars imechuana vikali sana dhidi ya Kongo jana. Hatukutegemea Tanzania wengi sana kama itatoa ushindani mkali kama ule ambao wameonyesha jana. Kwanza, yapi maoni yako kutokana na mchezo wa jana Kongo dhidi ya Taifa Stars?
Cha kwanza ilikuwa ni mechi nzuri kiwanjani. Timu zote mbili hazikuogopana, zilicheza mpira mzuri, display kubwa sana. Wachezaji walionyesha ukomavu mkubwa sana kwa sababu ukiwatazama DRC Congo ni timu ambayo imetoka kutoka sare na Morocco na sisi tulipoteza dhidi ya Morocco, ila hakuwa na uoga, wachezaji walikubali kupishana nao, walikuwa bora katika maeneo yote kiwanjani. Yes, hajaweza kupata matokeo ambayo tulikuwa tunataka ili kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora, ila mimi I'm proud of my team kwa kile ambacho wamekionyesha jana. Tukumbuke kwamba hii ni mara yetu ya tatu tunashiriki, swala la kutopata matokeo ya ushindi. Yes, it pains, but performance ya wachezaji wetu inatupa morali kwamba kuna kitu ambacho tunakiona. Performance bora ya vijana wameonyesha ukomavu. It was a good match. Timu zote mbili zilitupa burudani tosha sana uwanjani.
Kwa upande wa Taifa Stars ni nani ambaye au wangapi ambao jana walionyesha performance kubwa zaidi ya wengine? Japokuwa ndio wote wameonyesha ule uhitaji wa kuonyesha kwamba wanahitaji matokeo, lakini kwako wewe alikuvutia zaidi au walikuvutia zaidi?
Mi timu nzima imenivutia. Ukianza eneo la goalkeeping, tukimzungumzia Manula ametoka katika majeraha ya muda mrefu. Tukumbuke kwamba katika klabu yake ya Simba hadi hivi sasa kacheza mechi moja, mechi dhidi ya Young Africans, hakuwepo muda mrefu, ila alikuwa ni bora katika nyanja mbalimbali. Alikuwa very quick katika maamuzi yake, alikuwa ni mtu ambaye ameisaidia sana Taifa Stars. Ukienda katika eneo la safu ya ulinzi, naweza nikasema wow, wow, wow. Bakari Nondo Mwamnyeto anaonyesha ukomavu. Huyu ni mtu ambaye ukiangalia career yake ya soka tangu akiwa Coastal Union mpaka kutoka Young Africans amezidi kuwa bora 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 bora. Ukienda kwa Bacca, ile ni maana halisi ya mwanajeshi. Tangu mechi ya kwanza dhidi ya Morocco you can see performance bora sana kutoka kwa Bacca. I believe kokote alipo Nabi anafurahi kuona kijana wake hichi ambacho anakifanya. Mimi Bacca mara ya kwanza namuona ilikuwa ni game kati ya KMKM na Azam katika uwanja wa Azam Complex katika ile michuano ya CECAFA before Mapinduzi Cup. Nakumbuka tulikuwa tumekaa na Jeni Kishai, nikamuuliza Jeni kipindi kile ametoka Zanzibar, nikamwambia Jeni, huyu ni nani? Akaniambia Ibrahim Bacca. Nikamwambia he's a good defender, na ameonyesha hivyo ukomavu wa hali ya juu. AFCON yake ya kwanza amecheza kama mzoefu, yani kama ni mtu ambaye ameshiriki vya kutosha. Ukienda kwa Mohamed Hussein ni yule yule jana Jumatatu juzi na kesho kutwa ataendelea kuwa yule yule. Amekuwa ni mtu ambaye ameimarika vya kutosha. Kulikuwa na partnership bora sana katika eneo lao la ulinzi, kwamba pale mtu anafanya kitu kizuri you can see them congratulating the person kwamba yes, umefanya kazi kubwa. Eneo la midfield, Himid, Novatus Dismas na Faisal Salum. Kwangu sidhani kwanza akamtoa mchezaji hata mmoja, bila kumsahau the captain Mbwana Ali Samatta, mchezaji ambaye in numbers alikuwa bora kiwanjani, ameweza kushinda tackles nyingi, yani kashinda mipira nyingi dhidi ya mpinzani, ametengeneza mashambulizi mengi. Alikuwa ni mechi nzuri sana kiwanjani. Yes, watu wanazungumza mengi kuhusu Mbwana Ali Samatta, ila naamini we should be proud kuwa na mchezaji kama Ali Mbwana katika kikosi chetu. Amekaa msimu mingi sana katika timu yetu ya taifa, na I believe kama siku ikitokea akatundika daruga, itachukua muda mrefu sana kumpata kama Mbwana Ali Samatta, kuanzia mafanikio wise na hata uchezaji wake. Huyu ni mchezaji ambaye TP Englebert Mazembe ikiwa ya moto ilimchukua katika viunga vya Msimbazi. It's a rare situation kutokea kama vile, na akaweza kufanya makubwa akiondoka kwa mfungaji bora wa CAF Champions League, akafanya mengi sana, na jana alikuwa mmoja wa muhimili mkubwa sana katika kikosi chetu.
Lakini kuna wadau wengi wa soka ambao wanakuambia bana anacheza kifaza sana, sisi hatupendezwi na ambayo anafanya, hajitumi uwanjani, sijui yani maneno ni mengi sana kwa Samatta, lakini kuna baadhi pia wadau kama wewe ambao unampa kongole zake. Tunawaambia nini hao mashabiki ambao wanasema kwamba hajitumi uwanjani, anacheza kama faza zaidi?
Wajaribu kuujua mchezo wa mpira wa miguu. Mbwana Ali Samatta jana kwenye numbers alikuwa ni mtu ambaye anaongoza.
Amewin mipira mingi dhidi ya mpinzani, ametengeneza mashambulizi mengi dhidi ya mpinzani, amefanyiwa faulo nyingi sana kiwanjani kwa mchezaji mwingine yoyote katika kikosi cha Taifa Stars cha Tanzania. Kwangu, what do you want from him? Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akiitengenezea nafasi kubwa sana balance katika mchezo yote timu ya Taifa Stars. Kwa mfano, goli ambalo tulifunga dhidi ya Zambia, Himid Mao anapokonya mpira, Samatta anapiga pasi nzuri sana kwa Simon Msuva, anaweka kambani. What else do you need from Samatta? Unataka afanye nini cha ziada? Unajua the moments tunashindwa kubaliana na hali halisi ya mchezo wa soka. Tunatamani Samatta 2012, 2013, 2015 awe huyu. Huwezi kumpata Samatta yule, ila bado amekeep kile kiwango chake, bado anaendelea kuipambania Taifa Stars. Inawezekana sio kwamba anacheza vibaya, inawezekana pia mashabiki wanahitaji zaidi ya kile ambacho anakifanya Mbwana Ally Samatta. Ila kwangu mpaka hivi sasa I believe kashatupa vingi sana. Instead ya kumcriticize, tumpigie makofi. He deserves an applause. Ni mchezaji pekee kutoka Tanzania ambaye ashakuchukua tuzo ya mchezaji bora Afrika. Nani mwingine? Hayupo. Mchezaji pekee kutoka Tanzania mzawa ambaye ameenda kuwa mfungaji bora wa CAF Champions League. Nani mwingine ambaye ameshafanya hivyo? Hayupo. What else do you want from him? Ameenda kucheza, mchezaji wa kwanza Tanzania kucheza UEFA Champions League, Mbwana Ally Samatta. Mchezaji wa kwanza Tanzania kucheza EPL, Mbwana Ally Samatta. Instead ya kuanza kumcriticize, tumwandike katika vitabu vya kumbukumbu. Hivi tunaongea hivi leo, ila kuna kauli moja ambayo wanasemaga Waswahili, tunapenda sana kuzungumza akiwa hivi, tunasubiri mtu aingie katika siku yake ifike aondoke duniani, tuanze kuandika zile message za pongezi kwamba ulikuwa mwamba, ulikuwa hivi. We need to applaud him now. Yaani lazima tumpongeze hivi sasa katika kipindi ambacho ashaifanyia makubwa Taifa Stars, mfungaji bora namba 2 nyuma ya Mrisho Khalfan Ngassa, mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi nyuma au amecheza mechi nyingi, sidhani kama mtu amefikiria atacheza mechi nyingi sana katika Taifa Stars ni yeye. Ametupeleka AFCON mara 2 mfululizo akiwa captain. What else do you want from Mbwana Ally Samatta? Kwangu mimi I just give him a clap. Kafanya makubwa sana, lazima tumpongeze.
Tuje kwa kikosi. Kuna mdau mmoja wa soka ambaye jina lake limenitoka kidogo, lakini alitaja kikosi cha jana ambacho wameingia Watanzania watatu. Ameingia Himid Mao, ameingia I mean huyu Zimbwe na Novatus Miroshi, au wameingia katika kikosi ambacho jana wamefanya vizuri. Yeye ametoa maoni yake hayo. Kwako wewe, au wote wa Tanzania walistahili au kuna wengine ambao walistahili kuwa pale lakini hawakuwepo?
Jana zimechezeka mechi takriban 4. Mechi 4 kupata wachezaji watatu katika kikosi bora cha siku, maana yake timu imecheza vizuri. Huwezi ukawa na wachezaji wote. Kuna timu ambazo zimeondoka na matokeo, kuna magolikipa ambao amefanya saves nyingi compared na goalkeeper wetu. Kwa mimi kwangu performance ambayo ameonyesha wachezaji watatu, yes, no doubt. Miroshi inawezekana kadi nyekundu ambayo alipata katika mchezo wa kwanza, excuse me, inawezekana kadi nyekundu ambayo alipata katika mchezo wa kwanza imemuinua, yani ikamtune in psychologically kwamba no, hichi ninachokifanya sio kitu ambacho Tanzania anataka kukiona kutoka kwangu. Ni kadi ya pili nyekundu naipata consecutively, natakiwa nibadilike. And we saw him change. Alikuwa ni mtu ambaye anaisaidia timu katika vitu vingi, kuipa balance katika safu ya ulinzi, yani katika eneo la kiungo yeye pamoja na Himid Mao, na pia hata kupiga zile long range ambazo inawezekana yes hazikuwa zinafanyiwa kazi ipasavyo, ila you can see performance. Swala Mohamed Hussein na Bacca nimezungumzia toka mwanzo, alikuwa na super performance katika hizi mechi tatu, alikuwa bora katika kuwin mipira. Athari nyingi sana ya timu pinzani zilikuwa zinaishia katika miguu ya either Bacca, Mohamed Hussein pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo they have done a lot katika hizi mechi tatu, na kwangu hii ni nyota njema. I believe kuelekea 2025 tutaenda tena. Namibia ameshiriki mara tatu bila matokeo, moja kupata matokeo katika msimu huu. Kwa hiyo inawezekana the next time ikawa zamu yetu, tukaenda kujifunza zaidi na zaidi, tukaangalia jinsi Cape Verde walichokifanya, jinsi Mauritania walichokifanya, ila mimi mpaka hivi sasa I'm proud of my team. Wameonyesha ukomavu. I'm proud of the coaches, Juma Mgunda pamoja na Hemed Morocco. They've done a good job.
Hata Amroch ambaye amekuwa na changamoto, yeye mwenyewe alikuwa na timu katika maandalizi. Wamefanya kazi kubwa sana, wanastahili kupongezwa. Kikubwa ni maandalizi kuelekea katika 2025 kwamba tupate cream nzuri zaidi ambayo itaongezeka katika kikosi chetu kuweza kuongeza nguvu. Kwa mfano, katika hii tournament I've seen a challenge kubwa sana. Tunakosa namba 9 halisia, yani namba 9 per se. Tunakuwa tukiwatumia watu ambao ni bora katika kucheza kama wings kucheza namba 9. Huu ni wakati sahihi wa kuweza kujua namna gani ambayo tunaweza kuboresha zaidi ambayo tuko nayo. Huu ni wakati sahihi wa kuweza kuboresha kiwango cha Clement Mzize, ni wakati sahihi wa kuweza kuboresha kiwango cha mtu kama Kachwele, ni wakati sahihi wa kuweza kumrejesha Kevin John. Tuachane na mambo yote ya nje ya uwanja. We should build his confidence, kuweza kumtengeneza kuwa yule mtu ambaye tunatamani kumuona, mtu ambaye anaweza akafanya kazi kubwa sana. Nimewatazama timu nyingi sana, Cape Verde goalkeeper wao ana miaka 22. We need those players ambao sasa wanakuwa kuja kuwa sio kwamba wanaenda kukua, wanaenda kuwa wachezaji tegemezi katika kikosi. Look at Morris Abraham, mimi namjua tangu akiwa captain wa timu ya taifa ya under 17. He has been a good young brother to me, waga namuitaga Kido. You can see performance yake. Kwa hiyo kwangu hii ni sehemu moja hapo naiona ya development ya kuweza kujipanga kuelekea 2025.
Draw ya ile ya